The Republic of Kenya, Mheshimiwa William Samoei Ruto, the Deputy President of the Republic of Kenya, Prime Cabinet Secretary, all Cabinet Secretaries present, waheshimiwa wabunge, gavana wetu wa kaunti ya Kajiado, Mheshimiwa Lenku, pamoja na Deputy Governor wetu wa Kajiado County, Mheshimiwa Moshisho, pamoja na watu wote wa Kajiado, viongozi wetu wa kanisa wakiongozwa na Bishop wetu Lenini, pamoja na imamu wetu na wakazi wote wa Kajiado County. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Asanteni sana. Yangu yatakuwa machache, Your Excellency the President. Mimi niko hapa kwanza kukushukuru kwa sababu ya kupata nafasi ya kuja kuabudu nasi hapa Kajiado County. Tunajumuika na kujiunga pamoja nawe kwa kutoa shukrani kwa Mungu kwa sababu ya kukupa nafasi ya kuwa president wetu wa tano ya Jamhuri ya Kenya. Kweli, Your Excellency, tukiangalia leo hapa, times and seasons truly belongs to God. Mimi nakumbuka siku moja tumejaribu kuja hapa siasa, tukakuta vifuli mingi sana, lakini leo vifuli zote zimefunguliwa. Tuje tumshukuru Mungu kwa sababu umekuwa rais wa tano ya Jamhuri ya Kenya. Wacha tumshukuru Mungu pamoja na wewe kwa hiyo nafasi, na pia sisi viongozi wa Kajiado County ambao Mungu pia amewahesabu kwa nafasi za uongozi, tuje tutoe shukrani zetu pamoja na wewe. Pia najua watu wa Kajiado leo tuna shukrani kubwa kwa Mungu, maana ungekuja hapa miezi chache iliyopita hatungepata mtu hata mmoja, maana hao watu waliathirika na kiangazi kali, mifugo wakafa, chakula ikaisha na karibu ifikie kwa manyumba kuathiri watu kiangazi. Lakini leo tuna sababu ya kumshukuru Mungu pamoja na mabishop wetu kwa kutukumbuka kwa mvua. Mimi, Your Excellency, nataka kuongelea kazi ya kina mama katika Kajiado County, maana mimi ndo msimamizi wa kina mama katika kaunti hii. Your Excellency, hawa wamama wengi wao karibu 80% hawajaenda shule, hawana masomo, na ile kitu wanategemea kwa wingi hawa kina mama wafugaji ni ushanga. Wengi wao hapa they are designers in their own rights. Lakini tuko na shida moja, Your Excellency. Mimi kuanzia nikuwe women representative, nimefanya value addition trainings tukishikana na Ushanga Initiative, nimetrain wamama Kajiado West, nimetrain wamama Kajiado Central, tunaelekea sasa Kajiado East na South kwenda kutrain wamama na Kajiado North. Lakini changamoto ile tuko nayo, Your Excellency, hawa wamama hawana soko ya kuuzia ushanga yao. Soko moja ambayo iko Kenya inaitwa Masai Market, iko Nairobi, na hawa wamama hawafaidiki nayo, maana wanafika pale wanauza bidhaa zao kwa bei ya chini na hawana nafasi, na hao brokers wanauza kwa nafasi ya juu. Mimi leo nakuomba, Your Excellency, vile umekanyanga Kajiado County, nisaidie kuwajengea hawa wamama uwanja wa kuuzia ushanga. Tayari tuko na uwanja wetu pale Kajiado North, Ngong. Government papers zake ziko tayari. Ninaomba tuwajengee Masai Market hapa Kajiado County ili wapate mahali ya kuuzia ushanga wao. Pia, Your Excellency, tumeorganize hawa wamama kwa cooperatives. Nimesha train cooperatives 53. Tunataka kufikia cooperatives 100 katika kaunti ya Kajiado, na kila mmoja iko na wamama 100 na kuendelea. Lakini ile shida tuko nayo, Your Excellency, hawa wamama wameathirika na kiangazi, ile maziwa kidogo walikuwa nayo wauze walete katika cooperative wa save ili wapate pesa hata ya kununua hiyo ushanga hawana sasa. Sasa leo mimi nakuomba kama mama county, nifanyie harambee moja kwa hizi cooperatives 100 katika kaunti ya Kajiado, ili vile tunavyowapatia farmers mbegu yao pia tuwapatie ili wapate kitu ya kuchukua na kununua shanga nayo ili biashara zao zipate kuenea. Kwa hivyo, Your Excellency, kwa hayo machache, mimi ninakushukuru sana, ninakuomba utushike mkono. Asante kwa appointments ambazo tumefanya, lakini mimi mama county nimesikia vibaya kidogo, maana kwa appointment zote zimefanyika Kajiado, hatujakuwa na appointment ya mwanamke katika national government. Leo mimi ninakuomba Wamama pia wa Kajiado wamesoma. Tunapofanya appointment tatu ya wanaume, fanya moja ya kina mama, maana hawa, mheshimiwa, hawa wanaume watatapatapa, lakini hawa wanawake ukiwashika, hawa wanawake ukiwaonyesha njia, Kidete, mimi nakuhakikishia wale watu 70% walikupa kura ni kina mama, maana ni watu wenye neema, ni watu wanamwelekea.